TBC.
Tuelekee mkoani Lindi ambapo mkuu wa mkoa huo Godfery Zambi amempa muda wa miezi 3 mkuu wa wilaya Lindi kupanga upya upangaji wa ugawaji wa viwanja ambao umeleta mgogoro katika kata ya Nachingwea. Mgogoro huo umeibuka baada ya wananchi kuibua mradi wa kupima na kuendeleza viwanja katika eneo lao, lakini badala yake waliokuwa wakimiliki maeneo hayo tokea awali wamenyimwa viwanja na kupatiwa watu wengine. Taarifa zaidi na Sheri Chilewa.
Mgogoro katika kata ya Nachingwea umeibuka baada ya waliokuwa wakimiliki maeneo ya ardhi kupimwa, lakini badala ya maeneo hayo kumilikishwa wao yakakabidhiwa kwa watu wengine na wao kupewa maeneo mengine ya mbali, na huku wengine wakikataliwa kabisa kupewa viwanja mahali hapo. Katika mkutano wa hadhara, kwanza mkuu wa mkoa wa Lindi Godfery Zambi anatoa nafasi ya kusikiliza kero.
Aliyehudumia na kufukuzwa sisi tulianzisha mwanzo kwamba nyinyi hamuna nafasi ya kupata. Kwa wananchi wa mtaa Nachingwea hatuna kilio kingine, ni viwanja tu hatujavipata, wamepata tofauti na tuliohudumia.
Eneo langu la shamba nimelifanyia kazi toka miaka 20 iliyopita, limeingizwa kwenye mchoro na limepimwa bila ridhaa yangu mimi wala kuambiwa. Hawataki kunikabidhi ile eneo langu, na wameenda kuliangalia na mtaalamu, limetoka viwanja 10 na eneo lingine bado lipo.
Lakini sisi wakaaji wa mtaa wa Nachingwea bado tunalazimika kulipa 150,000. 150,000 mtu mwingine analipa na kiwanja hapati, na yule ambaye yuko tayari kulipia mwingine hela yake inakataliwa.
William Elolo ni afisa mipango miji manispaa ya Lindi. Anakana idara ya ardhi kuhusishwa na mgogoro huo kwa kuwa mradi mzima kuanzia kuibuliwa ugawaji wa maeneo, upokeaji wa malipo na ugawaji wa viwanja ulikuwa chini ya wananchi wenyewe.
Baadaye wakishapewa vile viwanja, kama viwanja vimetoka 400 na kila mtu kapewa, huyu kapewa viwanja viwili, ukipewa kiwanja kimoja, taarifa zile baadaye ndio zinakuja ofisini kwetu, tunaziingiza kwenye takwimu za kwetu na zinaanza kama mtu anatakiwa atengenezewe hati, hapo ndio inapokuja. Lakini zile hatua za awali za nani apewe viwanja vingapi zinakuwa chini yao, na kuchanga zile hela, huyo anapotoa 150,000 wanapeleka kama ni kwa mwenyekiti wa serikali ya mtaa, kama kwa mtendaji.
Mwenyekiti wa serikali ya mtaa Chimbuli wa Chimbuli amelalamikia kutengwa na mamlaka zilizokuja baadaye kuingilia mchakato huo na yeye kutokuhusishwa kwa lolote.
Sielewi kinachoendelea. Nikidai ramani sipewi. Viwanja vingapi sijui. Wachangiaji kwa ngapi sielewi. Na mimi mwisho wangu kama mwenyekiti wa serikali ya mtaa natoka kwenye mtaa, mwisho wangu kwenye kata. Nikamwambia diwani, unafanya kazi kwenye mtaa, wewe ni diwani. Kila mmoja anaongoza kwa maeneo aliyotakiwa kusimamia. Mimi taarifa zangu natoka kwenye mtaa naishia kwenye kata. Wewe unatoka kwenye kata kwenda wilaya, wilaya wanabeba kwenda ngazi ya taifa. Inakuwaje unafanya kazi mbili? Mwenyekiti wa mtaa wewe, diwani wewe, kuna nini hapa?
Kwa upande wake diwani wa kata ya Nachingwea anasema alipoingia madarakani na kuona mchakato unachelewa akaona vema aingilie kati.
Kwa hiyo swala la mimi nikae hapa, mimi sijui pango hapa, katika utaratibu ambao walikubaliana hakukuwa na kitu kama hicho, kwamba wewe unalipia utapewa kiwanja, kwa haijalishi umepewa wapi. Sasa ukiangalia kwenye hili uelewa, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa ndo mchukua nafasi.
Baada ya kusikiliza pande zote hizi, ndipo mkuu wa mkoa wa Lindi Godfery Zambi anatoa maagizo.
Mimi nina shamba nalima, mnasema tunataka eneo hili sasa tutengeneze viwe viwanja. Kama kuna kitu unachoweza kufanya, hata kama una eneo ni kubwa, wa kupewa kipaumbele ni yule mwenye shamba pale. Ninaagiza sasa ndani ya miezi 3 kuanzia leo, wale wote ambao walikuwa na maeneo wamenyang'anywa pasipo sababu ya msingi, wakapewa wengine, na wale wenye viwanja wakasukumwa mbali. Hilo zoezi namtaka mkuu wa wilaya ndani ya miezi 3 alirekebishe na aniletee taarifa. Utakuwa na timu yako, nitaleta afisa wangu kutoka sekretarieti ya mkoa aungane na timu yako. Na naomba wale wote wanaohusishwa katika mgogoro wa sasa Wasiwe sehemu ya zoezi hilo, waulizwe tu basi, lakini wasiwe sehemu ya jambo hilo.
Kutoka hapa Lindi, mimi ni Asheri Chilewa.